Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Katika VPL? Mshambuliaji wako, yes, ambaye ni tishio VPL.
Yani nikizungumzia kwenye ligi kiujumla, sasa sijui kama watu huwa
Watakuelewa.
wataona kwamba huwa najipendelea au la, lakini kipindi niko Azam FC swali hili nilikuwa naulizwa sana na jibu ambalo nilikuwa nalijibu haliwezi kutofautiana na leo, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa kwenye klabu yangu nilikuwa na washambuliaji hatari kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo na saizi pia kwenye klabu yangu ndio kuna washambuliaji hatari kwenye ligi. Kwa hiyo nikizungumzia kwenye vilabu vingine kwamba mtu ambaye labda hatari zaidi ni wako kwenye timu yangu, na hao ndio ambao wananipa changamoto nikiwa mazoezini.
Hata Morrison safari hukumuona kama ni hatari wakati mnaanza.
Hapana, hapana. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri na anafanya vitu vizuri, lakini kwangu kusema hatari, hapana.
Eh? Eh. Mdogo wangu mimi nishasikia makipa huyo asikate usikamate, usikamate huo. Jamani, jamani, jamani. Hivi haiwezi kutokea hiyo kitu.
Hapana, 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 hapana.
Eh.
Sawa.
Yes.
Lakini Aishi.
Tutarudi na maswali zaidi, lakini pia bado tupo na Aishi Manula katika medani za kimataifa tukiendelea kutazama mambo mbalimbali. Ujumbe ni mwingi na tutaendelea kupita nao hapa hapa, na muda unavyokuwa unaturuhusu basi ataendelea kujibu kwa kile ambacho atajaliwa nacho. Asanteni wote ambao mnatufuatilia, ila ni muhimu sana ukasikiliza kwa makini kile ambacho nakizungumza Manula, alafu ndo kaandika. Yani inakuwa ni uweledi wa hali ya juu sana sana sana.